Ruiru vampire ni ya type gani?
I am a hybrid.
You're a hybrid.
Correct.
So you drink people's blood.
Correct.
Kwa sababu kama hii vampire ilikuwa ina exist more than 3 years ago, alafu ikakuja ikaappear 30 years ago, na saizi mpaka saizi venye tunaongea ati iko TikTok, na hii vampire enyewe inasema ati ni hybrid vampire. Na ikapimwa ikafanyiwa kila kitu mpaka ikakatwa damu yake ikaonekana enyewe damu yenye ilikuwa inatoka kwa this guy mwenye alikuwa anajiita Don Henry, alikuja akaclaim yeye ni vampire, ilikuwa ni damu ya green. Sasa hii ya Ruiru vampire, unajua kitu yenye imenichanganya ikafanya mimi guys mpaka niende nianze kufanya research deep down nione kama ni ukweli the vampire ina exist, kwa sababu ukienda pale kuangalia kwa historical, inasema nothing imekuwa ina exist kama vampire. Vampire imekuwa tu ni watu wanakuja wanajibuni, mtu ana believe deep down, yani ni kitu kama cult, mtu anakuja anaamini kitu fulani alafu anaanza kufanya nini, kuperform, kudepend on blood ya binadamu na anakuwa na nguvu fulani spiritual. So nikaamua nifanye research zangu kwa sababu guys, juzi kumekamatwa vampire wawili sasa hapa Ruiru. Kuna ule wa kwanza alikamata mwenye alikuwa kakonde hivi kidogo, mwenye aliumanga nini wale wanaume, akauma mmoja mkono na akauma huyu mwingine mdomo, unaona. Na kukakuja tena baada tu hata hiyo ijetulia tu, watu wame celebrate ho the finally the vampire pale Ruiru wamekamatwa. Akakuja akaumanga ule msichana mwenye ameumiwa pale lodging, msichana ambaye alikuwa ni bibi ya wenyewe. Wakaenda asubuhi na mapema akitoka kupeleka watoto shule on Friday, akapatana na jamaa, jamaa akamuingisha box akampeleka pale kwa lodging. Hiyo story yote niliwaambia, unaona. Na akakuja akaumwa na ule vampire, na hata huyu msichana mwenyewe anaelezea vizuri kwa hiyo story, wale wa kusikia hiyo Kikuyu vizuri akiongea. Huyu msichana anaelezea, anasema aje, wakati huyu jamaa alikuwa anamuuma, alikuwa anatoa sauti fulani za kiajabu ajabu, kama paka, kama sijui nini, kisauti kenye kieleweki. Yani aligeuka akakuwa kenyamo, akakuwa kimutu kitu yenye kieleweki kabisa, unaona. So nikaamua nifanye research, na hata bado nilikuwa nafanya research nikastuka tena hati kuna vampire ingine imeonekana huko upande ya Machakos, huko upande ya nini ya Ukambani, na ikauma mtoto mdogo mkono. Hata hiyo picha na hizo video nimetumiwa zote, lakini hiyo video iko very bad, huwezi jaribu, yani nimejaribu kuiposti mahali popote, iwezi kubalikwa. Kwa wale wameona hiyo video, huyu mtoto aliumwa hiki nyama kia mkono na hiyo vampire ikatoka na nyama ikaenda ikikula. So guys, pale nikafanya maresearch zangu na utafiti zangu, na nataka in hii video tukienda kumalizia, hata wewe utakuja kuelewa kama hawa mavampire wanajitokeza Kenya ni mavampire ya ukweli wenye walikuwa wana exist, ama hawa ni watu wa cult wenye wamekuja wakajiamini tu wakajifumia kakitu wakaamini hawa ni mavampire and no, wakaamini hawa they feed on blood and meat ya nini ya binadamu. So guys, twende pale back kidogo. Kuna huyu jamaa alijitokezanga in 1700 pale hivyo.
Types of vampires.
Yes, there is.
Tell me about the first type.
The first kind would be considered a blood feeder. The definition would be called a sanguinarian. And the sanguinarian, as they feed on the blood, the blood is a rudimentary means of being able to transform the life force energy, per se.
So tell me what's the second type?
The second kind would be the psychic vampire, what we call Psi for short. And that would be a person who has pretty much gone away from the blood.
Psychic.
Blood these days is considered a taboo subject, you know what I mean? And it's blood, you know?
It's just blood.
But at the same time, it's a transference of the life force energy without touching someone or just by laying of the hands and such.
Okay, and then the third type is the hybrid, which means both.
And Yes.
Which type are you?
I am a hybrid.
You're a hybrid.
Correct.
So you drink people's blood.
Correct.
For Henry, drinking blood is on one level a part of his identity as a vampire. But Henry claims that the need to ingest blood is also physical and tied to his health and well-being.
Alikuwa anajiita Don Henry, na huyu Don Henry wakati alikuja akasema story fulani yenye ikastua kila mtu. Akakuja akasema ati yeye ameishi miaka 300 na alikuwa ana exist na yeye ana feed into blood nini nini, na akafanyiwa mpaka masample, wakamfanyia matext, unajua kulingana na historical na myth, hata si historia inaitwanga nini, myth. Kulingana na myth huwa inasemekana vampire Huwa wako in three categories, unaona? Ndio that's why tunataka tuangalie hawa mavampire wetu wa Kenya, kwa sababu in 20 years ago kulikuwa na vampire fulani alikuwa anatoka sehemu ya Naivasha, na huyu vampire pia alikuwa anakula watu vibaya sana, na alikula watu 30 na kitu, 30 plus people, Na wakati alikamatwa wenyewe, hata yeye mwenyewe akaconfess ana feed in human flesh na nini na blood, unaona? So tunataka tuangalie hapa hivi guys, unaona sasa kuna hii three type ya nini ya vampire wale wana exist. Kuna vampire yenye huwa inakunywa damu peke yake, na kuna vampire yenye inakula nini, inakula na inakula nyama peke yake ya binadamu, na kuna vampire yenye inafanya nini, inakula nyama na inakula binadamu. Hiyo sasa ndio ile unasikia inaitwa the hybrid vampire, unaona? Na kando na hiyo kuna ati vampire yenye inalalanga kwa jeneza, na kuna vampire yenye sasa inafanya nini, inalala kama binadamu kwa hizi tatu, na kuna vampire yenye inabadilika inakuwa kama popo, yani inakuwa bat, inakuwa ndege, inapeperuka, inapaa, ina disappear, unaona? So guys, huyu jamaa alikujanga akaverify hizo vitu zote, na yenyewe wakampeleka mpaka kwa testing nini nini, wakapima kila kitu na wakaconfirm this guy yenyewe is not a human being. Alikuwa anajiitanga Don Henry, na wakati hiyo mambo ilikuja kwa social media, watu wakasema oh, sijui script nini nini. Ule jamaa akapoteanga kwa internet tangu hiyo wakati, Akapotea kabisa, hakuwahi onekana mahali popote kwa historia nini nini. Alafu 30 years back, 30 years sasa ikapita, ndio jamaa tena akajitokeza akiwa tena bado ako mdogo, na wakati hiyo alikuwa anahojiwa akiwa mkubwa. So watu wakaanza kuamini ni kama nini vampire ina exist bana, unaona, ni kama vampire it's really existed guys, Kwa sababu saizi niambie, tell me why hizi visa zinaendelea kutendeka hapa hapa Kenya, hapa Ruiru, mara unasikia sijui iko Naivasha, mara unasikia iko Juja, mara unasikia iko Thika, kidogo kidogo imeuma mtoto mdogo pale Ukambani, na huyu mtoto hata hajamaliza masaa 24 akawa ashafariki. Familia yenyewe isha confirm ule mtoto hayuko. Hii vitu ni lazima tuijue na lazima serikali iingilie, yani lazima watu waelewe ni nini hii inaendelea, kwa sababu kama ni watu wenyewe wanajiekea tu cult fulani hivi enye yani ni watu wenyewe wanajiingisha kwa makalti fulani, wanaanza kujifanya ni mavampire, kumbe ni watu wenye wanajulikana, ni watu wenye wanafanya vitu fulani, unaona? Istopishwe mara moja, kwa sababu huyu msichana mwenyewe mwenye ameumwa juzi za good example and good historia. Huyu msichana amesema amepatana na huyu jamaa, jamaa anaongea vizuri nini nini, akaenda wakashughulikiana wakashughulikiana, lakini jamaa all of the sudden akageuka na akaanza kumkula, akamuuma macho, akamuuma huku, akataka kumuuma shingo, akamuuma mdomo, wapi wapi na kidole, Na ni binadamu wa kawaida, Nikiwarudisha tu back pale ule vampire wa Naivasha, Vampire wa Naivasha wakati alikamatwanga 2008, niliwaambia hiyo story juzi, nikawaambia wakati alikamatwa, the funny thing, huyu vampire wa Naivasha alifunguanga only 4 years, kukiwa na evidence na kukiwa na witness na kukiwa na hata ye mwenyewe confession ya kwamba amekuwa akikula binadamu, The funny thing, wakati alikuwa na confess, alikuja akasema he was working under some people. Kuna watu walikuwa wanawafanyia kazi, watu wakubwa wakubwa, unaona, na hao watu ndo pia na wao walikuwa wanakunywa hizo madamu, walikuwa wanaua binadamu wakikula hizo viungo vyao za mwili, na walikuwa wanakunywa hizo damu wakiwa hivyo group with their bosses, Au mabosi wao wakiwa ni madaktari wakubwa, wakiwa wengine ni mapastors, na wakiwa wengine ni nini, ni watu wakubwa wakubwa kwa serikali, Watu wakubwa wakubwa kwa serikali. So guys, nikafanya research yangu na mpaka nikaingia kwa Google, kwa AI kuthibitisha kama ni ukweli kuna kitu inaitwa vampire ishawahi exist kwa dunia ama itawahi exist in future, Na kitu yenye mimi nimepata, nimekam kube surprise kwamba hakuna anything ishawahi exist kwa dunia yenye inaitwa a vampire. Hakuna. Kama ingekuweko ingekuwa basi imeandikwa. Kitu yenye inajulikana, a vampire is a myth. Ni kitu watu wana believe kwamba ishawahi exist, but ijawahi exist.
Ni mtu anakaa mtu hivi na idea, anakaa anafungwa kikalti yake, anaamini mi nikifanya hivi napata nguvu, mi nikifanya hivi napata nguvu. Yani ni sawa na venye mtu fulani anaaminingi mimi nikikula ugali naweza lima shamba kubwa ama siwezi sikia njaa haraka. Na mwingine huku anaamini mimi nikikula mchele naweza nasikianga niko fiti, na kuna huyu anaamini mimi hata siwezi lalia mchele, mimi mpaka nikule ugali. Mnaelewa kitu namaanisha? So hii story ya vampire yote kulingana na utafiti venye inasemekana, hakuna kitu kama vampire ishawahi exist kwa dunia. Hakuna mtu ashaiona hivi vampire akasema this is the real vampire, na huyu ndo mama ya vampire, na huyu ndo baba ya vampire, na hii ndo generation ya vampire. Haijawahi exist. The only thing yenye ina exist ni somebody ametokea tu kwa familia fulani, familia iko fiti, na akakuja akacreate kitu kwamba yeye ana feed in human flesh, na yeye anafanya nini? Ana feed in nini? Kwa damu ya kibinadamu. Na kulingana na hao venye sasa wanakunywa hizo damu ya kibinadamu, inawapea yani inawafanya wanakuwa na nguvu fulani ya ushetani, kwa sababu hata tunajuanga venye tu kunasemekananga mtu hata hafai kukunywa damu ya mnyama yoyote, kwa sababu the moment unakula damu ya kitu fulani you take the soul of that thing. So wewe unakuwa ni kama uko two in one, unaona? So those people wenye walikuwa wanafanya hizo vitu hapo awali wakiitwa mavampire, walikuwa wanapata tuite supernatural kipawa fulani hivi, kisupernatural kinakuja kinaanza kuwa control, so anakuwa fearless, unaona, anakuwa mtu anaogopesha, unaona. Na ndio maana unaona hata huyu msichana wa juzi Ruiru pale hivyo akaulizwa vizuri pale kwa hiyo life yenye alikuwa life akispeak, akaulizwa huyu jamaa kama meno zake zilibadilika akawa kama za vampire, kwa sababu watu wana imagine kwamba vampire huwa inakuwa na meno mirefu mirefu namna hii. Akasema hapana, kitu yenye huyu jamaa alibadilika ni alikuwa na nguvu fulani extra na anatoa sauti fulani zenye zinatisha zaidi, unaona. Akaanza kutoa sauti zenye zinatisha. Sasa hapo ndo shida ikatokea, unaona guys. So hakuna kitu kama hiyo huwa ina exist kama kitu kama vampire. So the government inafaa ingilie hao watu, iwashike na waangalie the main wenye wanashughulikanga na wenye wani wana work, wanawakia hao watu, kwa sababu these people wana work, wanafanyia kazi watu fulani. Is a cult. Is a cult guys. Anyway, my name is Biggie, hapa BIGY TV.